Izie serikali. Kijiji hiki hakina nyumba za bati.
Nyumba za bati zipo.
Wewe sema unaitwa mwalimu nani?
Zakayo Kibungo.
Eh?
Zakayo.
Kijiji hiki kina nyumba za bati hakuna?
Zipo.
Lakini kwa sasa huyu leo lazima ahame. Atahamia kwenye nyumba iliyo bora hapa kijijini. Na sisi tutawalipia hawa walimu wote wanaoishi kwenye mazingira haya kodi za miezi mitatu. Kodi za miezi mitatu haifiki hata laki. Wataenda kukaa, baada ya miezi mitatu nyumba zao zimeboreshwa ndio watarudi hapa. Sasa nilishasema mimi sitaki mwalimu akae nyumba ya nyasi, kwa sababu kukaa kwenye nyumba ya nyasi ni fedheha kwa serikali na nchi. Kinachokufanya ukae humu nini?
Kwa sababu nilishindwa nyumba za kupanga, nikaona wananipiga bei, ikabidi.
Bei shilingi ngapi?
Walikuwa wanapiga bei tofauti tofauti, si hapo wanapo
Wewe si ndio uliambiwa bei? Bei shilingi ngapi?
Waliniambia 20,000 kwa mwezi.
Sasa wewe mwalimu unalipwa mshahara wa shilingi ngapi ushindwe kulipa 20,000 kwa mwezi? Sasa twende kwenye zile nyumba tukazikague. Nyinyi mabwana, wakati namaliza mkutano na nyinyi mtakuwa mmeshahama hapa, na hizi nyumba tutazibomoa hapa leo. Tutakaa hapa kwa miezi mitatu.
Ndiyo.
Kwa hiyo tutalipa kodi ya miezi mitatu. Baada ya hapo tutawarudisha kule. Nimesema asilimia yenu 20 zirudishwe hapa kijijini kwa miezi yote, na tutapata kama 900,000. Mtatoa shilingi 500,000, mtanunua tofali za kuchoma. Tutazileta pale kwa sababu zile ni nyumba ndogo ndogo, zitatosha kabisa tofali 5,000 pale.
Umeliona hili na umeamua kuchukua hatua. Wakati mwingine tukiwa sisi wadogo huku chini tunaweza tukaona, lakini tunakosa nguvu waanzie wapi. Lakini kwa vile kiongozi wetu umeshasimama na umeshaagiza ile asilimia 20 ije isaidie kufanya ujenzi hapa, mimi ni ahidi idara yetu ya elimu kwenye OC ya mwezi huu tutaona namna ya kujibana, tulete milioni 1 isaidie ujenzi.
Umeona bana, mwenye shule anasema milioni 1. Tutambana mkurugenzi na yeye milioni 1. Kwanza ni washukuruni wote kwa kuja hapa kwenye mkutano, na nafikiri hapa sio mara yangu ya kwanza nakuja Namansi, uongo kweli? Kwa hiyo leo ninaendelea kuja Namansi, na kilichonileta Namansi ni kuja kusalimiana na wananchi wa hapa Namansi, lakini nimewakuta walimu wanakaa kwenye nyumba za nyasi. Sasa nimekuja kusema mtumishi wote wa serikali, serikali ya Rais Magufuli, haruhusiwi kukaa kwenye nyumba ya nyasi, kwa sababu hapa Namansi nyumba za bati nyingi, serikali inawalipa mishahara. Lakini hata kama watakwama hatujajenga nyumba zetu, basi ni wajibu wa wananchi kushirikiana nao waishi mazingira bora ili wafanye kazi nzuri ya kufundisha watoto wetu.
Hii ni namna rahisi ya kushinda Tatu Mzuka, na kwa taarifa yako tu, shinda mara 200 ya dau lako na upate hadi shilingi milioni 6 ndani ya dakika 5 tu. Ibana.